Naam, na tuanzie uchambuzi wetu huu, tuanzie kule nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba mshindi wa tuzo ya amani ya Nobeli wa Irani aliyefungwa gerezani Narges Mohammadi anakabiliwa na kesi mpya kuhusu tuhuma alizotoa dhidi ya vikosi vya usalama katika kunyanyasa kingono wafungwa wa kike, familia yake imesema. Kesi hiyo inayotarajiwa kuanza siku ya leo inahusiana na ujumbe wa sauti aliyoutoa akiwa gerezani mwezi Aprili, ambapo pia alisambazwa na wafuasi wake, ambapo alishutumu kile alichokiita ni vita kamili dhidi ya wanawake katika jamhuri hiyo ya Kiislamu. Anashtakiwa katika kesi hii ya hivi punde kwa kueneza propaganda dhidi ya serikali pamoja na familia yake. Hakutajwa na maoni yoyote juu ya kesi hiyo kutoka kwa mamlaka ya mahakama ya Irani. Familia yake ilimnukuu Mohamed akisema kesi hiyo inapaswa kufanywa hadharani ili mashahidi walionusurika watoe ushahidi na unyanyasaji wa kingono unaofanywa katika utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani dhidi ya wanawake. Muhammadi ambaye amefungwa katika jela ya Evin ya Tehran aliwataka wanawake wa Irani katika ujumbe wake wa Aprili kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea wazi kuhusu kukamatwa kwao na unyanyasaji wa kijinsia mikononi mwa mahakama. Na tuelekee kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba kwa mujibu wa jeshi la Israeli linasema kwa mara ya kwanza tani za misaada ya kibinadamu zimeweza kupakuliwa kwenye gati inayoelea iliyowekwa na Marekani kwenye pwani ya ukanda wa Gaza, lakini kwa mujibu wa Hamas wanasema hakuna njia ya kutoa misaada ikiwa ni pamoja na gati inayoelea inaweza kuwa ni njia mbadala ya njia zilizo chini ya usimamizi wa Wapalestina, na wakati huo huo mapigano makali yanaendelea katika eneo hilo. Wanasema kwamba takribani malengo 70 katika ukanda wa Gaza yalishambuliwa katika muda wa saa 24 kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Israeli. Mapigano makali yanaripotiwa kusini mwa eneo la Palestina. Jeshi la anga la Israeli linabaini kwamba limemuua mwanachama muhimu wa Islamic Jihadi anayehusika na usafirishaji wa vifaa vya kijeshi katika mji wa Rafah, na limegundua kwamba kuna maghala ya silaha pamoja na roketi pamoja na virushio. Siku ya jana Mei 17, Japani, Canada pamoja na New Zealand, Uingereza, Australia, Korea Kusini na nchi saba wanachama wa Umoja wa Ulaya ikiwa ni pamoja na Ufaransa zilituma ombi la pamoja kwa Israeli kutoanzisha mashambulio makubwa dhidi ya Rafah, lakini waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema ni shambulio la lazima na la maamuzi kiasi kwamba vita vya mwisho vya Hamas vimejikita katika Rafah kulingana na bwana Netanyahu. Kati ya wakazi milioni 2.4 wa ukanda wa Gaza, baadhi ya watu milioni 1.4 wakazi na watu waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano hayo hapo awali wako Rafah tangu Israeli ilipoamua raia kuondoka mashariki mwa maeneo ya Rafah Mei 6 kwa kutarajia mashambulizi makubwa ya ardhini. Watu karibia 640,000 wameukimbia mji huo ikiwa ni pamoja na watu 40,000 mnamo Mei 16 kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kibinadamu ya OCHA. Wanasema lakini kaskazini katika eneo la Jabalia ambako mapigano yamekuwa yakifanyika kwa siku kadhaa, ambayo Israeli inayataja kuwa ni makali zaidi tangu kuanza kwa mashambulizi ya ardhini. Anaripoti Michael Paul, mwandishi kutoka huko, anasema kwamba watu 6 waliuawa katika nyumba yao iliyolengwa kwa mashambulizi ya anga katika eneo hilo kulingana na ulinzi wa raia wa Palestina. Jeshi la Israeli limedai kuwa limekamilisha operesheni yake katika kitongoji cha Zeokri cha mji wa Gaza kaskazini baada ya wiki moja ya mashambulio sahihi na kumuua gaidi mkubwa kabisa. Mwezi Januari, jeshi la Israeli limetangaza kuwa limekamilisha kuvunja muundo wa kijeshi wa Hamasi kaskazini mwa eneo hilo ili kujikita katikati na kusini katika eneo hilo, hali iliyosababisha msuguano kati ya maafisa wa jeshi na wajumbe wa baraza la mawaziri la usalama wa Israeli, kwa mujibu wa gazeti la Lebanon. Anakuambia Misri inafikiria kumwita balozi wake nchini Israeli ikiwa mazungumzo ya mapatano yatarejea na ikiwa operesheni zitaendelea huko Rafah. Wizara ya Afya ya Hamas imetangaza leo Jumamosi idadi mpya ya vifo vya watu 35,386 katika ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamas Oktoba 7. Katika saa 24 angalau vifo vingine 83 vimerekodiwa kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa wizara ambayo imeripoti watu karibia 79,366 wamejeruhiwa katika kipindi cha zaidi ya miezi 7 ya vita. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba utafutaji wa manusura kwenye jengo lililoporomoka Afrika Kusini limesitishwa. Wanasema kwamba maafisa katika mji wa Georgia nchini Afrika Kusini wamesitisha shughuli ya kuwatafuta manusura wa miili zaidi ya siku ya Ijumaa katika eneo la jengo lililoporomoka ambapo watu 33 walifariki. Waokoaji na wahudumu wa kujitolea wamekuwa wakipitia vifusi kwa siku 11 baada ya jengo la makazi la ghorofa 5 lililokuwa linaendelea kujengwa katika jiji la mashariki mwa Cape Town kuporomoka kusababisha wingu la vumbi. Serikali ya West Cape imesema sasa inaamini kuwa watu 62 walikuwa kwenye eneo hilo wakati wa mkasa huo. Watu 29 walinusurika baada ya kuokolewa. Inaaminika kuwa wahamiaji kutoka nchi jirani za Malawi pamoja na Zimbabwe walikuwa wakifanya kazi katika eneo la ujenzi pamoja na raia wa Afrika Kusini. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Malawi amesema raia 9 wa nchi yake wamethibitishwa kufariki katika tukio hilo na 11 wameokolewa. Wawili kati yao wamelazwa hospitalini. Sababu ya kuporomoka kwa jengo hilo bado haijajulikana na uchunguzi unaendelea. Rais Cyril Ramaphosa ametembelea eneo hilo siku ya jana na kukutana na familia za waathiriwa. Na Sudani Kusini tunaambiwa kwamba waasi wa RSF wamesema kufungua njia salama katika mji wa Al-Fashir. Anasema kikosi cha wanajeshi wa RSF nchini Sudani kimetangaza nia yake kufungua eneo litakalotumika kama njia salama nje ya mji wa bandari wa El Fasher huko kaskazini mwa Darfur. Kikosi hicho cha RSF kinachoongozwa na Jenerali Mohamed Dagalo anakuambia kinapambana na jeshi la serikali linaunga mkono kiongozi wa jeshi la Sudani Jenerali Abdel Fattah. RSF imethibitisha katika chapisho lake kwenye mtandao wa X kwamba vikosi vyake viko tayari kuwasaidia raia kwa kufungua njia salama ili waweze kuondoka kwa hiari yao na kwenda kwenye maeneo mengine watakayochagua, na wanajeshi hao RSF wameahidi kuwapa ulinzi raia hao. Mji wa El Fasher ulio kaskazini mwa jimbo la Darfur ni eneo ambalo wakati mmoja lilikuwa ni kitovu muhimu cha misaada ya kibinadamu kwa watu wengi waliokusanyika huko, lakini kwa sasa wamekuwa katika vita vikali ambapo waasi wa RSF wamekuwa wakitaka kudhibiti. Wanajeshi hao wa RSF wametoa wito kwa wakazi wa El Fasher kuepuka maneno yenye mizozo na maeneo ambayo yanaweza kulengwa na vikosi vya anga, na pia wamewataka wakazi katika eneo hilo kuwa macho ili wasiingizwe kwenye vita. Wanakuambia siku ya Alhamisi, mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alisema tayari ameshafanya majadiliano na makamanda wa pande zote mbili zinazohamisiana nchini Sudani, na pia alieleza wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa kuibuka kwa janga la kibinadamu iwapo mji wa El Fasher utashambuliwa. Msemaji mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa amearifu kuwa amesema mapigano katika eneo hilo yatazidisha mzozo kwa jamii na kusababisha matokeo mabaya kwa raia. Sudani imekuwa katika mzozo kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa kati ya jeshi la serikali lililoongozwa na kiongozi wa Sudani Abdel Fattah na kikosi cha waasi cha RSF kinachoongozwa na makamu wake wa zamani Mohamed Dagalo. Kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, mzozo huo umesababisha vifo takriban vya watu 15,000 katika mji wa El Geneina ambao ni mji mkuu wa jimbo la magharibi mwa Darfur. Shirika la madaktari wasio na mipaka mnamo siku ya Jumatano lilisema hospitali yake huko Darfur Kaskazini ilipokea miili ya watu karibia 450 waliouawa katika mapigano hayo ya tangu Mei 10, lakini anakuambia shirika hilo limesema kuwa idadi halisi ya watu waliouawa huenda ikawa ni kubwa zaidi. Maelfu ya watu wameuawa na wengine mamilioni wameyakimbia makazi yao tangu vita vilipoanza mwezi Aprili mwaka wa 2025.
Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa ulionya kuwa ulikuwa na asilimia 12 pekee ya dola bilioni 2.7 zilizotafuta kwa ajili ya Sudani, nchi iliyoathiriwa vibaya na vita, huku janga la njaa nalo likizidi kujongea.